Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Hadi jana.
Hadi wakati hiyo period yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni two, niko na miaka 2.
Tukarudi nyumbani. Nimepitia challenges mingi. Juu hata ile kidonda haikupona vizuri. Tena nikapata miscarriage. After there, Mungu amenibariki. Niko pregnant 3 months.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Madam Joyce, huyu anaitwa Madam Rahab.
Yes. Okay.
Yeah. Ni wife to MCA. Our MCA.
Okay. Nice to meet you.
Same.
Last tulikutana naye tulikuwa huko police station.
Ndio.
Kwa hiyo tumempeleka bwana wako.
Ndio.
Yeah. So Sam, huyu aliandikisha statement.
Okay.
Yeah. So Sam,
Na kesi ya Karanja imefika wapi?
umeambiwa, umeupdateiwa ama bado?
Pato, hata sitaki kujua. Mimi sitaki kujua.
Au utaambiwa tu ndakupea brief baadaye after this. Yeah.
Okay. Afisa, umeniambia mtoto wangu amepatikana.
Yeah. Yeah, actually hajapatikana lakini we have a lead. Eh?
Ay, ofisa.
We have a lead. Si unaona at least haifanyikangi hivyo.
Unajua mambo ifanyikangi hivyo.
So tukirash unaweza pata hata mtoto mahali yuko amesongeshwa, lakini we have a lead, at least we have a clue.
Joyce, mambo ifanyikangi hivyo venye. Lakini kuna clue.
Okay.
So unaona at least si mbaya. Nilikuwa nimekuambia tupatie kama ni siku chache, na ndio siku chache umetupea na nimekupea good news. Yeah.
Thank you.
So Madam Rahab, huyu anaitwa Joyce.
Yes.
Kuna story ya konaje yenye nataka atuelezee. Usikie vile ya mambo kunaenda. Naomba tuelezee vile ulipoteza mtoto wako na baadaye ukajua aje kama mtoto yuko hai.
Yeah. Huyu akiwa mke wa MCA.
Ay, afisa, unataka tena nirudie ile story na venye it is painful.
Unajua kwa nini? Sikiza, sikiza.
This story is painful.
The reason yenye imefanya ukaitwa hapa, huyu ni mke wa nani? Wa MCA.
MCA.
Na wakati wanawake wamesikia, wenye wako katika uongozi wamesikia mambo kama hiyo, amesema ataingilia ndio aweze kusikia kesi yako, ndio tuone kama anaweza kusaidia.
Okay.
That's why we want to listen to your story.
Aone mahali ataweza tusaidia.
Yes.
Hata MCA naye tumeinvolve kwa hii kesi na anatuunga mkono.
Okay.
Tuko na support yake.
Okay. Thank you. Ilikuwa hivi. He, hii story. Mungu nipe nguvu.
Kama utakumbuka tarehe, tuambie pia tarehe, thibitisha.
Madam, ilikuwa mwezi wa 9
Ya September.
2023 tarehe 15. Mungu alinibariki na mtoto wa msichana. Ai. Vile nilibarikiwa, nilijifungua through CS. Venye nilijisikia, si unajua CS mtu huwa anakaa before ujisikie. Vile nilijisikia, nikaita daktari. Hey.
Pole Joyce. Kuwa strong.
After daktari kukuja, akakama ka break news. Akaniambia mtoto wangu hayuko.
Akachukua hatua. Bwana yangu akaniambia tuzike mtoto hospitali. And after that tukarudi nyumbani. Nimepitia challenges mingi, juu hata ile kidonda haikupona vizuri. Tena nikapata miscarriage. After there Mungu amenibariki. Niko pregnant 3 months.
Congratulations. Ni hospitali gani ulienda kujifungua?
Nilienda sasa okay. Nikapatana na msichana anaitwa Suzy. Huyu Suzy tulikuwa tunatoka job na bwana yangu. Suzy akatuambia,
Madam Susi ni mfanyikazi anafanya na kina saa.
Suzy akatuambia tumpee simu juu kulikuwa na promotion ilikuwa inaendelea. Ndio tukapeana simu, akascroll, akascroll, yangu ikakuwa sawa, lakini ya bwana yangu kulikuwa na shida. Ndio nikaingia kwa nikaonyeshwa message na Suzy yenye ilikuwa inasema okay, ilikuwa yani bwana yangu alikuwa anaongea na mama mwingine akimwambia vile mtoto wangu aliiba mtoto wangu. Hiyo ingine sasa, hiyo message ni ndefu sana, acha niifupishe. Message ilikuwa kubwa sana. Sasa hapa chini ilikuwa inasema bwana yangu akiambia huyo mama, saa hii bibi yangu ako pregnant for 3 months. Sasa huyo mama naye akamwambia, si tufanye ile deal yenye tulifanyanga last time, na nitakununulia gari na nikutafutie kazi. Okay.
In short, manake ni kama alihusika na ule mtoto wake kupotea and then akapatisiwa akapewa mtu mwingine amshike huko. Another thing, huyu pia ni mjamzito miezi 3 and then anapanga. Ule mwenye alinunua mtoto wa kwanza anapanga tena na bwanake sasa hivi kuuza huyu mtoto mwingine. Unaona? Madam Joyce, naelewa yale mambo napitia sasa hivi, you are going through a lot.
Yes, it is a lot.
So ningekuomba usikize story ya huyu mama, pia naye kuna story ya kuelezea.
Okay.
Ndio atusaidie pia, si ndio?
Ndio tusaidie pia. Unaona vile nafanya uchunguzi. So hata ukituelezea usichoke. Tunafaa kuthibitisha ni kama inapita ile uliandika kwa statement na ile unasema kama inaingiana. So Madam Ra, naomba utuelezee kuhusu mtoto wako pia.
Mimi
Ngoja kidogo. Ulisema bwana wako anaitwa nani?
Bwana yangu anaitwa Karanja.
Yeah, bwana wako anaitwa Karanja.
naitwa Karanja.
Yeah. So tuelezee story yako.
Sasa mimi kama vile tu nilikuwa nimekuelezea, sipatangi watoto. Niko na rafiki anaitwa Karanja,
Hmm?
Lakini sio ati rafiki wa mapenzi ama nini. Tulikuwa tunasoma na yeye hapo mbeleni.
Uh-huh.
Sasa huyu Karanja kamuelezea shida yangu. Kukiwa tarehe 15 September 2023, akaniambia kuna mama amejifungua na ameaga
Huh? Uh-huh.
Mama ameaga.
na nataka aniuzie huyo mtoto.
What? Karanja?
Karanja.
Karanja, Karanja. Uh-huh. Bibi yake amekufa.
Kuna mama amejifungua, si bibi yake, kuna mama amejifungua na ameaga, mama ameaga na nataka aniuzie huyo mtoto wake. Nikamwambia juu mimi sina mtoto, sasa tuka agree ni sawa, anaweza niuzia. Akaniuzia huyo mtoto 2 million,
Alikuwa msichana ama kijana?
msichana.
We? Aha. He.
Akaniuzia.
Kidogo tu na unajua huyu si mtoto wa kwanza Karanja kukusia. Sasa kuna mtoto more than 7 years. Karanja amewahi muhusia mtoto mwingine mkubwa.
Naweza ona hiyo picha ya huyo Karanja.
Acha elezea.
Unaweza kuwa na foto ya huyo Karanja?
Hata utakompare numbers eh?
Elezea. Tutakwambia numbers.
Unajua majina zinakuwa mingi, unaweza kuta Karanja.
Utamsaidia namba Karanja ni wengi by the way.
Yeah.
Na ni wafanya biashara wote.
Lakini unaona date inafanana ke?
Pengine ni mere coincidence.
Huyo ni mtoto yule wangu mdogo, akona 2 years sasa mwenye.
Huyu sasa mwenye ako na miaka 2 years. Na ujue mtoto ako majuu, ameenda huko ng'ambo.
Hapo mbeleni the same same Karanja alikuwa ameniletea mtoto mwingine anaitwa Karo, lakini huyu ni mkubwa, akona 9 years.
Karo ni mtoto mkubwa.
Alikuwa bado ameniuzia mtoto. Sasa huyo ni yule mkubwa. Sasa nyumaye ndio aliniambia sasa huyu na huyo nilikuwa nimenunua Western na niliuziwa tu na the same same
So Karanja akipatana na mtoto ndio anamuhusia huyu.
Anauza.
Ni customer.
alikuwa ameniuzia. Sasa huyo mtoto huyo nilikuwa nimemnunua huko Western, walikuwa ameniuzia nanasi huyo wa kwanza.
Wa kwanza.
Huyo ako na 9 years, huyo ni mkubwa. Sasa huyu waliniuzia tu sasa hiyo date nilimchukua jioni hiyo 15 September 2023.
September 15.
Wako ulisema
Msichana.
Msichana.
wako ulizaa tarehe September.
Hata wangu walikufa hiyo the same same date.
Yeah. So tumeleta pamoja, tumeona mko na mna share the same, yani the same date, yani ni hivyo.
Okay.
So and then Karanja ukamlipa pesa zake.
Nikamlipa pesa zake. Sasa mtoto niko na yeye na ako US na sister yangu
Na Okay.
Okay.
na ako na 2 years.
Sasa nikuulize. Ulisema kwa message ya simu ya bwanako ulipata message na anachat na mtu mwenye ako huko ng'ambo, akiambiwa ndakupaia TX brand na utafutiwe kazi.
Ako ng'ambo mtoto gari TX na atafutiwe kazi.
Haya. Na huyo Karanja sasa kuna biashara mliongea naye yenye inaweza itafanyika hapo mbele pengine? Kuna biashara nyingine mlikuwa mmepanga pengine akuzie mtoto mwingine hapo mbele in case akipata na mtoto?
Alikuwa ameniambia na ukae ukigojea bado kuna deal ingine.
Okay. Na pengine ulikuwa umempromise, yaani mliongea aje hiyo biashara?
Nilikuwa nimemwambia mimi nataka watoto like wanne.
Okay. So biashara ilikuwa inashika vizuri. So nikwambie kitu. Huyu bwanake anaitwa Karanja na bwanake tuliweza kumweka ndani. Juu huyu alikuwa na biashara, kuna kwa biashara anafanya na alihusika kwa kuuza mtoto wake.
Kwa sababu
Sasa Karanja aliuza mtoto wake, eh? Na akabadilisha mtoto wake na mtoto mwenye alikuwa ameaga dunia na wakamzika kwa hospitali.
Na ni vizuri tuonyeshe picha namba.
Huyo alikuwa.
Hebu tuonyeshe namba ya Karanja.
Unaweza kuwa na si huyo Karanja unaongea naye, so unaweza nisaidia simu yako niangalie,
Mpe yako, mpe.
Uangalie ya Karanja. Ofisi ulikuwa na ya Karanja.
nichungulie Karanja. Hata simu tunaenda nayo, nilikuwa namrudishia tu, nilikuwa nimemnyang'anya.
Investigation. Okay.
So
Hebu tu angalia simu yako.
tuone namba ya Karanja.
Mpe the phone namba. Unaweza kuwa tunaongea, niliwaambia Karanja wanafanananga.
Wanafanananga. Wanafanananga. So Namba ya Karanja niko nayo huko. So, the excuse kidogo.
Okay.
Yeah.
Mtaongea na yeye? Ama
Sam,
Na ofisa.
unataka kuongea?
Sam, just come.
Okay.
My witness.
Mm.
Nataka tuangalie pamoja. Si niko na namba ya hiyo?
Mm.
Na namba ya nani? Na hapa tuko.
Hizo dates zinagongana sana.
Yeah, date imegongana.
Mm. Na namba ni hiyo. Sasa mimi sijui reaction ya huyu mama itakuwa gani.
Sasa najua nini?
Mm.
Huyu Karanja
Mm.
ni bwana wa huyu mama, huyu Joyce, na ndiye huyo mtoto aliuzwa, Karanja alimuuza.
Mm-hmm.
Namba ni hiyo,
Na picha ni hiyo tu.
picha ni hiyo tu.
Hebu muulize kama anajua hizo namba.
Ukiona kwa WhatsApp yao kwa
Hebu kuja, kuja.
Mimi.
Kuja.
si unajua namba ya bwana yako ove?
Yes.
Mm.
Eh, najua.
So inaweza kuwa ni huyo
Siku tunasema ni Karanja wenyewe. This is Karanja. Hebu angalia hiyo namba kama zinafanana.
kwa simu okay, hiyo ni simu yangu naangalia hiyo sio ni Karanja.
Angalia hiyo namba unajua?
Hii ni simu ya huyu mama. Unamjua huyo?
Aki, si huyu. Si hii namba
And
400 mwisho,
inafanana.
then
400 mwisho.
Si inafanana.
hii ni simu yako, si ndio? So
Kai. Ofisa.
sasa iko hivi. Na usireact vibaya, sawa? Hii kesi tuaje sisi polisi tufanye.
Ofisa, ati Ngai mwathani. Jehova. Mungu.
Kuna nini ofisa?
Wachana. Mama, wacha.
Hiyo namba inapelekana the same.
Sasa mimi Karanja
Wacha.
Kaa chini, kaa chini.
Hebu kaa
hakuniambia ni bibi yake.
Nipe
chini mama.
Kaa chini.
mtoto wangu.
Kaa chini.
Kaa chini mama.
Hapana. Sikai. No, sikai. Afisa uliniambia mtoto, nataka mtoto wangu.
Usipigane juu.
Sasa kaa hapa chini tuongee.
Sikai. Nataka mtoto wangu.
Si ofisa yako na mtoto wako.
Aliniambia mtoto wangu amepatikana, namba imepatikana. Si wanachati pamoja? The same same number ndio iko kwa simu yake.
Ni sawa, lakini mama
Sasa ulisikia ile story alipeana. Aliambiwa ni tumekuzia mtoto mwenye pipa amekuwa. So kwa Karanja wewe umekuwa
Mimi nimekufa na mimi niko hai. Mimi nimekufa.
Aliniambia,
Mimi nimekufa.
Karanja ndio alimwambia.
and your child amepewa jina kama ni mtoto wako, yes, amepewa jina Kilea.
Mimi nimekufa. Afisa, afisa.
Acha naye mama.
Afisa, achaneni na mimi. Mnajua uchungu ya mtoto, achaneni na mimi.
Sio hivyo, si kupigana ita solo.
Muachane na mimi.
Kesi iko na polisi tafadhali madam.
Hata kama iko na polisi, mimi nataka kuona mtoto wangu.
Tafadhali madam.
Rehe mwana wako, rehe.
Ngoja, tulia. Hii kesi imekuwa kubwa.
Rehe mwana wako.
Sam.
Rehe mwana wako. Rehe mwana.
Sam.
Mama Karo, hapana. Hebu tulia.
Bwana ni Jehova.
Tulia, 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 tulia.
Nataka mtoto wangu.
Hebu tulia madam, tulia.
Nataka tulia. Tulia. Sam.
Mwathani.
What I'll do,
Tulia mama, tulia, tulia, eh. Tulia.
nitaenda na wao.
Wote police station tu, enda tu na police station sababu hii kesi
Twende station.
Leta mtoto wangu wewe.
wachana eh madam. Wachana eh madam. Msipigane hapa. Enda tu na police station.
Leta mtoto wangu.
Mkipigana hiyo umechukua sheria mkononi.
Afisa, achana mimi, hata wewe nitakupeleka mbele. Afisa, hata wewe. Hata wewe, achana na mimi.
Fanya hivi, peleka uenda nao police station tafadhali, tafadhali.
Sam.
Mtoto wangu wewe.
Tafadhali tu, tafadhali naomba tu.
Sam, naona tukienda pamoja na itakuwa
Tuendeni tu police station.
No.
mbaya nikiweka.
That is the only way ya kwenda police
Hata
Unajua ndawafunga pamoja.
station.
Mpigane vizuri. Naweka pingu pamoja.
kama
Hebu tuende.
uweke nani?
Si nimekufanyia kazi, twende huko, twende station tufanye mambo.
Umeitwa vizuri usaidiwe. Kwa nini unakuwa mkali?
Mimi niko na ukaribu, mtoto wangu si amepatikana.
Ni yes
Ako wapi?
Then we go.
amepatikana, yes namba iko, lakini si muende police station mkaandikishe.
Twende.
Bwana mimi siendi mahali.
Unajua ukichapana hiyo makosa itaonekana ya mtoto.
Madam. Hiyo makosa itakuangukia madam.
Huyo ataandikiwa B3.
Tulia tu madam.
Na utajipata babaya. Hebu twende station.
Twende police station.
We go to station.
Achaneni na mimi.
Sawa. Tuchize.
Fanya hivi, toka na huyu madam.
Achaneni na mimi.
Nishikie huyu, acha niende na huyu. Acha huyu hapa.
Ama uende na enda na wote police station.
Ofisa.
Wiko, twende. Shika shika hii twende, sikiza.
Hata mtoto wangu wewe.
Kuja. Kuja, tulia. Tulia.
Usinishike, unasikia?
Si mimi ndo
Usinishike.
Sasa kumpiga itasaidia na nini?
nimekupigia simu.
Nataka mtoto wangu.
Madam hapana.
Rehe mwana wako.
Wacha.
Tuchize.
Madam.
Yeah, nataka unisikize. Si mimi ndo nimekuita huko.
Ofisa.
Endeni kwa police station mkaandikishe station.
Enda utoe huyo Karanja. Nataka huyo Karanja.
Twende mama. Nataka tuende huko tuende.
Endeni wote mkaandikishe police station. Twende.
Nilikuwa nimekuambia tafadhali twende mama.
Twende basi, twende. Bora tu msipigane hapa. Madam wachana eh.
Wewe.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.